Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Kwanza, mkurugenzi wa mashtaka wa Tanzania DPP Mheshimiwa Biswalo Mganga kwa ajili ya kutoa maelezo ya awali. Karibu sana DPP.
Mheshimiwa Daktari John Pombe Joseph Magufuli, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Profesa Kabudi, Waziri wetu wa Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Kimataifa, Mheshimiwa Balozi Daktari Monica Kathina Juma, Chief of the Burning Spear, ambaye ni mjumbe maalum kutoka serikali ya Jamhuri ya Kenya, waheshimiwa mawaziri mliopo, waheshimiwa wanasheria wakuu wa serikali mliopo, mkurugenzi wa mashtaka kutoka Kenya ndugu yangu Noordin Haji, protocol imezingatiwa. Mheshimiwa Rais, ninayo furaha moyoni mwangu na niseme kwa unyenyekevu mkubwa kwamba ninakushukuru wewe binafsi na serikali unayoiongoza kwa hatua hizi ambazo umekuwa unazifanya. Kwako binafsi Mheshimiwa Rais, tukio hili ni la msingi na ninayo sababu ya kushukuru zaidi kwa sababu kipindi ulipokuwa mapumzikoni Chato uliweza kuongea na Mheshimiwa Rais Uhuru Kenyatta, Rais wa Jamhuri ya Kenya, kuhusiana na urejeshwaji wa dhahabu iliyokamatwa huko nchini Kenya. Na hii inaendelea kusisitiza uhusiano wa nchi zetu mbili ambao umekuwepo tangia muda mrefu na ni sehemu ya makubaliano katika Jumuiya ya Afrika Mashariki. Mheshimiwa Rais, nakushukuru tena wewe binafsi kwa sababu baada ya tarehe 15 mwezi wa pili mwaka 2018 dhahabu ya kilo 35.34 kukamatwa katika uwanja wa ndege wa Jomo Kenyatta, wakati msafiri mmoja anaitwa Baraka Chaulo alikuwa anasafiri na ndege ya Precision kutokea Mwanza ikatua Kilimanjaro alafu ikaenda Nairobi ikakamatwa. Taarifa zilipopatikana, mkurugenzi wa upelelezi Tanzania kwa kushirikiana na mkurugenzi wa upelelezi Kenya walianza upelelezi kufuatilia swala hilo. Mimi binafsi, Mheshimiwa Rais, ulinipatia kibali kwenda nchini Kenya nikiongoza timu ya watu 11 kuhakikisha kwamba adhabu hii inarudi. Nayo ilifanyika baada ya mwanasheria mkuu wa serikali Profesa Kilangi kuwa ameandika maombi kwa mujibu wa Mutual Legal Assistance kwenda Kenya kuhakikisha kwamba adhabu hiyo iweze kurudi kwa ajili ya kuitumia mahakamani kama ushahidi kwenye kesi tulionayo ambayo ni kesi ya uhujumu uchumi namba 8 ya mwaka 2018 iliyoko jijini Mwanza. Mheshimiwa Rais, ninashukuru tulipofika nchini Kenya tuliweza kuongea kwa undani zaidi na ndugu yangu DPP Noordin Haji na viongozi wengine wa Kenya kuhakikisha kwamba zoezi hili linaweza kufanikiwa. Lakini nimshukuru kwa namna ya pekee Mheshimiwa Rais ndugu yangu Noordin Haji kwa niaba ya serikali ya Jamhuri ya Kenya kwamba mara nyingi tumekuwa tunashirikiana naye na msimamo wangu na wake ni mmoja. Msimamo wetu ni kwamba hatutaki kuacha sehemu yoyote mhalifu akajificha, kwamba we shall not leave a place for a criminal to hide. Nchi zetu haziwezi kuwa vichaka vya wahalifu kwenda kujificha. Hiyo ndio msimamo tulionao. Na msimamo huo Mheshimiwa Rais, naona ndio msimamo mlionao, na ndio maana Mheshimiwa Uhuru Kenyatta alipokuja Chato mlikubaliana kwamba adhabu hii irejeshwe. Mheshimiwa Rais, niseme tu kwa namna ya pekee Noordin Haji Yeye sasa hivi ndiye katibu wa waendesha mashtaka, yani ma DPP wa East Africa. Mimi nikiwa ni rais wa ma DPP East Africa. Lakini mimi na Haji DPP wote tuko kwenye kamati tendaji ya ma DPP wa Afrika, yani African Prosecutors Association, ambako sasa wote tunaingia kule kuhakikisha kwamba mambo ya Afrika yanaendelea. Lakini kwa mwaka huu Mheshimiwa Rais, kuna sherehe ambayo ilifanyika hapa ya ARINSA, Asset Recovery Intelligence Network for Southern Africa, Umoja wa Kusini mwa Afrika unaohusika na urejeshwaji wa mali zinazohusiana na uhalifu ambazo zinakuwa zimetoroshwa au watumiwa wanazo. Naomba nitaarifu kwamba Noordin Haji kipindi sherehe hizi zinafanyika alikuwa Nairobi, alikuwa wameenda Marekani, lakini pamoja kwamba kuwepo aliweza kutoa maelekezo kwa maafisa waliohudhuria kusaini the Dar es Salaam Declaration ambayo inataka sasa nchi zote ziendelee kushirikiana. Mimi nikiwa ni rais wa chama hicho cha ARINSA naendelea kumshukuru kwa sapoti aliyotoa, kwa sababu baadhi ya watu walikuwepo kama nchi mbili pamoja na uwepo wao viongozi wa juu hawakuweza kusaini hiyo declaration. Mheshimiwa Rais, siku ya leo si kwamba tunashuhudia kukabidhiwa hiyo dhahabu ambayo ilikamatwa kule Kenya, bali tunashuhudia tena kurejeshewa fedha ambazo zilikamatwa Kenya baada ya kuwa zimeibiwa Tanzania mwaka 2004. Hili ni tukio ambalo lilitokea tarehe 21 mwezi wa 5 mwaka 2004 wakati benki yetu ya NBC tawi la Moshi ilipovamiwa na watu wakaingia ndani wakawakamata watu wote waliokuwemo mle ndani waliokuwa wamesalia. Ilikuwa saa 9 za jioni na ilikuwa ni Ijumaa, wakawafungia ndani ya sefu wakaondoka na funguo. Sasa baadhi ya mtu ambaye alikuja kamatwa baadaye alikuwa nchini Kenya. Taratibu za kumrejesha nchini zilikuwa zimeshindikana kwa kipindi chote, lakini kwa ushirikiano tulionao kati ya nchi zetu hizi mbili na sana sana ndugu yangu DPP Noordin Haji, naomba kutamka kwamba huyu mshtakiwa naye tayari amesharejeshwa nchini Kenya, nchini Tanzania, na sasa hivi kesi yake iko Moshi. Tulikuwa tunasubiri ushahidi wa vielelezo alivyokamatwa navyo ambazo ni shilingi za Tanzania milioni 170, dola za Kimarekani 77,500 na fedha za Kenya shilingi milioni 171 na 600. Zote hivi na imani watakuwa wameturejeshea ili kesi hiyo iweze kuendelea. Mheshimiwa Rais, sisi tunaamini tukishirikiana katika ushirikiano wetu na ambao ni sehemu ya adhima ya ofisi yetu, ya Ofisi ya Taifa ya Mashtaka, kwamba tutashirikiana na wananchi na wadau wote ndani na nje ya nchi ili kuhakikisha kwamba tunaendesha kesi bila woga, bila kumwonea mtu, ili kuhakikisha kwamba amani na usalama vinatawala katika nchi. Mheshimiwa Rais, ninaendelea kushukuru kwa sababu umekuwa unatoa sapoti kubwa kwangu na kwa ofisi ninayoiongoza, Ofisi ya Taifa ya Mashtaka, kuhakikisha kwamba dira yetu ya haki, amani na usalama kwa maendeleo ya taifa vinapatikana. Peace, justice and security for national development. Tunaamini kama hatutakuwa na haki, hatutakuwa na amani, hatutakuwa na usalama, haya hayawezi kufanikiwa. Mheshimiwa Rais, niwashukuru tena viongozi wa ngazi zote, vyombo pelelezi na vyombo vya ulinzi na usalama pamoja na mahakama kwa kuwa wamekuwa mbele kuhakikisha kwamba tunasaidiana nchi zetu ziendelee kuwa salama. Mheshimiwa Rais, kwa haya machache naomba kuwasilisha na kwamba wenzetu wa Kenya leo wanaturejeshea hili ushahidi huo tuweze kutumia mahakamani. Baadhi ya washtakiwa ambao kesi yao iko Mwanza ambayo inahusiana na dhahabu hii ambayo tunarejeshewa ili iweze kuendelea mapema. Naomba kuwasilisha Mheshimiwa Rais.
Asante sana Mkurugenzi wa Mashtaka DPP Biswalo Mganga. Mheshimiwa Rais, kwa ruhusa yako naomba sasa nimkaribishe Mkurugenzi wa Mashtaka wa Kenya Mheshimiwa Haji Noordin Mohamed Naye atoe maelezo kabla ya zoezi zima la kukabidhi dhahabu. Karibu sana.
Shukran. Mheshimiwa Rais Daktari Pombe Magufuli, waheshimiwa wote walioko hapa leo hii, na wageni wote mashuhuri pia. Mheshimiwa Rais, kwanza utaniwia radhi, manake sisi wa Kenya Kiswahili kidogo yatutia chenga. Kwa hivyo nikichanganya kidogo na Kizungu utanisamehea Mheshimiwa Rais. Nashukuru sana kuwa hapa kupewa hii fursa, maanake ni heshima kubwa sana na kwamba sisi tumepewa fursa hii kuja hapa mbele yako Mheshimiwa Rais, na pia kupewa nafasi ya kuzungumza. Mheshimiwa Rais, nataka kukuhakikishia kwamba sisi tumekuja hapa kwa moyo mkunjufu na kama ndugu, nchi jirani na nchi ndugu. Kama alivyosema ndugu yangu DPP Biswalo Mganga, tumefanya mengi pamoja ili kuweza kuimarisha uhusiano mzuri baina ya Kenya na Tanzania na Afrika Mashariki kwa jumla. Mheshimiwa Rais, aliporudi Mheshimiwa Rais Uhuru Kenyatta alitupigia simu mimi na mkuu wa sheria na akatuamrisha ya kwamba mumekubaliana alipokuwa Tanzania, alipokuwa na kutembelea wewe, ya kwamba tulete na tukabidhi madini haya na senti zilizokuwa tumeziweka na kuhifadhi Kenya. Kwa hivyo sitasema mengi, Mheshimiwa Rais. Iliyoko hapa leo mbele yetu ni kilo 33, 35 pole nukta 34 ya dhahabu. Na pia Mheshimiwa Rais, baada ya kumrejesha Patrick Aisi Ingoi mwezi wa Januari mwaka huu, pia ningependa kukukabidhi Mheshimiwa Rais senti taslimu za Tanzania 170, milioni 170, na pesa pia taslimu za Amerika 76,500 na 1,000 pia kwa yani denomination ya $20, sarfu ya dola 20, na pia 171,000 za pesa taslimu za Kenya na mia, samahani, 171,600 ya Kenya, ambazo ziko hapa tumezitoa kutoka kwa Central Bank ya Kenya ilipokuwa imehifadhiwa. Kwa hivyo kwa hayo machache, manake nadhani tunaye kiongozi wetu aliyokuja, Madam Juma ndio atazungumza zaidi. Yangu ni hayo machache, na nataka kukuhakikishia Mheshimiwa Rais ya kwamba tunafanya kazi pamoja na ndugu yangu Biswalo, na tutaendelea kuhakikisha ya kwamba uhusiano wetu umeimarika zaidi, na kwamba kama alivyosema wahalifu hatutawakubalia waweze kuoperate kwa hizi nchi yetu. Na mimi binafsi nataka kukuhakikishia Rais ya kwamba Tanzania tumewaweka moyoni kama ndugu zetu na tutawahudumia kama Wakenya wenzetu. Kwa hivyo nakushukuru sana kwa hii heshima uliotupa. Asante sana kwa machache utaniruhusia.
Asante sana Mheshimiwa Haji Nurdin Mohamed.
Mkurugenzi wa mashtaka kutoka kwa ndugu zetu wa Kenya. Nakushukuru sana kwa maelezo hayo.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.